السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, أحباب رسول الله، ما حكم القمار؟ ما حكم القمار والميسر؟ Nini hukmu ya kubeti katika Uislamu? Nini hukmu ya kucheza kamari katika Uislamu? Wama hiya al-ayatu allati harramat arba'ata ashya li arba'ati asbab? Na ni aya ipi iliyokuja kuharamisha mambo manne kwa mpigo, mambo manne kwa pamoja, mambo manne kwa pamoja? Na ni sababu zipi hizo zilizopelekea aya hii kuharamisha mambo hayo manne? Sababu nne zilizotajwa katika aya wazi wazi kabisa ni aya nambari 90 hadi 91 katika sura ya 5, Suratul Maida, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na ya nidai li ahli al-iman. Na mwana wa chuoni Abu Bakar al-Jazairi rahimahullah ametunga kitabu kizima kabisa alichokiita Nidaatu Rahmani li ahli al-iman, Miito mbalimbali, nidaa mbalimbali kutoka kwa Rahmani na kuelekea kwa watu wa imani, ambapo humo ndani amekusanya aya takriban 89, ambapo ni mara 89 au 90 alipata kutunadi na kutuita Mola wetu mtukufu Allah Jalla fi ula. Na wito huu na nidaa hii ni moja katika hizo ama 89 au 90. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Maida aya nambari 90 hadi 91, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tega sikio wewe uliyeamini, zingatia wewe uliyeamini, jikataze na haya manne wewe uliyeamini, ikiwa kweli umeamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika si vinginevyo, hakika ya ulevi, hakika ya pombe, wal maisiru, na kucheza kamari, kubeti kwa namna zote za betting zilizopo katika ulimwengu huu, wal ansabu, na kuabudia na kusujudia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli. Haya manne rijasun, ni uchafu mtupu, min amali shaitan, tena ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuh, basi jiepusheni navyo, kuweni mbali navyo, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo huenda mkafaulu mbele ya Mola wenu mlezi. Ndugu zangu Waislamu, ذكر علماؤنا الأجلاء رحمهم الله تعالى 10 أسباب أو 10 أدلة في تحريم القمار والميسر بكل أنواعه كائن ما كان. Wanawachuoni wetu watukufu kabisa wametutajia dalili 10 za kuharamisha kamari, dalili 10 za kubeti, dalili 10 za kubashiri, dalili 10 za kuharamisha kamari na vigawanyo vyake na misamiati yake yote, yawe misamiati ya Kiswahili au ya Kizungu au ya Kifaransa au ya Kireno. Kamari ni kamari na kubeti ni kamari na kubeti ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Allah Jalla fi ulah katika aya hii ametuelezea kuharamisha na kukataza mambo makuu manne: pombe, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli. Kama ambavyo unaamini kabisa ya kuwa pombe ni haram, kuabudia masanamu ni haram na kupiga ramli ni haram, basi huna budi ya kuamini ya kuwa kucheza kamari pia ni haram, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hayo manne kayataja katika aya moja, na hayo manne ameyakataza kwa pamoja, na haya manne ameyaharamisha kwa pamoja. Sikiliza sasa dalili 10 walizochukua wanawachuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislam kama istinbat katika aya hizi mbili tukufu 90 91 Suratul Maida, sura ya 5 katika Qur'ani tukufu.
الدليل الأول على أن القمار والميسر حرام. Dalili ya kwanza ya kuwa kucheza kamari ni haram, kubeti ni haram, kubashiri ni haram. Wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu, dalili ya kwanza umeidadavua na kuichambua na kuitohoa na kuitoa ndani ya aya hii tukufu. Wakasema iqtiranu almaisiri bilkhamri walansabi walazlami دليل دال على أن الميسر حرام كما أن هذه الثلاثة حرام. Kitendo cha Allah kuambatanisha, kitendo cha Allah kuvileta kwa pigo, kitendo cha Allah kuvileta kwa pamoja, hakika ya pombe moja na kamari mbili na kuabudia masanamu tatu na kucheza na kupiga ramli nne. Kitendo cha Allah kamari kuingiza ndani ya kuambatanisha na mambo haya matatu, pombe, kuabudia masanamu na kupiga ramli, kamari kuambatanishwa pamoja na haya matatu ni dalili tosha kuwa kamari ni haramu. Tena kamari imeshika nambari mbili katika aya hii. Innama alkhamru, hakika ya pombe, walmaisiru, na kamari, walansab, na kuabudia masanamu, walazlam, na kupiga ramli. Ina maana kamari imetangulizwa kabla ya hata ya kusujudia masanamu na hata kupiga ramli. Ubaya ulioje wa kamari kwa kushika kwake nambari mbili, kwa hata kuizidi kwa namba kuabudia masanamu na kupiga ramli. Hii ni dalili ya kwanza ya wanawachuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislamu kututhibitishia kuwa hii ni dalili miongoni mwa dalili zilizothibitisha uharamu wa masala mazima ya kubet au kucheza kamari kwa ujumla. Adalilu thani, dalili ya pili, tasmiyatul maisiri rijsan, kamari kuitwa uchafu katika uchafu. Allah aliposema hakika ya pombe na kucheza kamari na kuabudia masanamu na kupiga ramli, akasema rijsun, haya yote hivi vyote ni uchafu mtupu. Cheza kamari ni mchafu, mikono yake ni michafu, kama alivyothibitisha Mtume wetu Muhammad katika Ijumaa iliyopita katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema mwenye kuchezea mikono yake kamari, huyo ni sawa na aliyedumbukiza mikono yake ndani ya nyama ya nguruwe na damu ya nguruwe na kuvichafua mikono yake miwili kwa nyama ya nguruwe na kwa damu ya nguruwe kwa ujumla. Dalili ya pili ya kuonyesha kwamba kamari sio kabisa na kubeti sio kabisa, bimaana ni haramu, Qur'ani tukufu kuviita hivi vinne kuwa ni rijsun. Na kuna tofauti baina ya rijsun kwa sin na rijzun kwa za. Rijsun kwa sin ina maana ya uchafu mtupu, uvundo mtupu, kunuka kutupu kabisa. Na ikiwa rijzun kwa za, warijza fahjur, manake ni dhambi tupu. Kitendo cha Qur'ani kuiita kamari kuwa rijisun, warijisu huwa najis ma'nawiyan wa hissiya. Rijisun manake ni uchafu wa ndani na wa nje, uchafu kwa jina, kwa maana na kwa namna zote. Na Allah katika Suratul Hajj katuambia tujiepushe na uchafu, akasema katika aya iliyo maarufu kabisa, fajtanibu rijsa minal awthan wajtanibu qawla zur.
Fajtanibu rijsa min al-awthan, enyi Waislam, enyi wanadamu, enyi viumbe wa Allah, jiepusheni na uchafu wa kuabudia masanamu. Kuabudia masanamu, kuisujudia sanamu, kuiomba sanamu, kuipiga magoti sanamu, Allah ameita ni uchafu mtupu, uzushi mtupu, uvundo mtupu kabisa. Qur'ani haijapatapo kutumia neno la rijsun ila katika maeneo yote ya haramu na katika vitu vyote vilivyo haramu na vyote vilivyokatazwa ambavyo havina faida hata kidogo kwa mwana wa Adam, bali ni hasara tupu hapa duniani hadi akhera. Kwa hiyo Allah anasema fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur, jiepusheni na uchafu wa kuabudia masanamu na jiepusheni na maneno ya kizushi, ya kuzua, ya uongo, yasiyo na uhakika ndani yake. Ondoka na hili neno la rijsun kwenye Qur'ani imekuja mara chungu nzima, muda wangu hauniruhusu kukukusanyia aya zote ndugu zangu, lakini neno linalotumika katika vitu vya haramu. Kwa hiyo uharamu, dalili ya pili ya kuwa kamari ni haramu na kubeti ni haramu, Qur'ani tukufu imeita kamari pombe, pombe, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli ni uchafu mtupu. الدليل الثاني، دليل يتاتو، أن الميسر من عمل الشيطان. ذكر القرآن الكريم أن الميسر من عمل الشيطان. دليل يتاتو، قرآن tukufu imetuwekea wazi kabisa mchezo wa korokoro, mchezo wa kubeti, karata tatu, tatu mzuka, kubashiri mipira Simba na Yanga na mengineyo mengi katika kamari. Qur'ani tukufu inatuthibitishia ya kuwa hayo ni katika matendo ya shaitani, hiyo ni katika kazi ya shetani, na hayo ni katika kibarua cha shaitani, na ni katika vitendo vya kishaitani. Wacheza kamari wanacheza mchezo wa kishaitani, wacheza kamari wanacheza michezo ya kishaitani, na wameajiriwa katika kampuni ya mashaitani, na shaitani Ibilisi ndiyo chairman wao, na ndiyo supervisor wao, na ndiyo mchezaji wao mkuu anayewachezesha katika kamari. Fajtanibuh, basi jiepusheni navyo. Dalili ya tatu, Qur'ani inasema kamari, pombe, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli ni katika matendo ya sheitani. Na Allah ametutaka katika maeneo mengi tujiepushe na matendo ya sheitani. Na maulama wanasema wa kullu shay'in min amali shaitani fa innahu muharram, kila jambo, kila kazi, kila kitu ambacho ni katika matendo ya shaitani ni haramu. Allah ametuharamishia, ametukataza, ametuasa, ametuonya sisi kujiweka mbali na matendo ya kishaitani. Allah anasema katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitan. Mchezo huu kuitwa min amali shaitani, katika amali na kazi za shaitan. Hii ina maana ya kuwa mwenye kucheza mchezo huu pia amefuata nyayo za shaitan na ameacha kufuata nyayo za Rahmani na za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimaana ya mafundisho yao kwa ujumla. Katika suratul Fatir Allah anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shaitani kwenu nyinyi ni adui aliye wazi kabisa, basi nanyi mfanyeni kuwa adui aliye wazi kabisa. Nini tamanio la shaitani? Nini target ya shaitani? Nini matarajio ya shaitani? Allah akasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo target yake, hamu yake, ghamu yake, matamanio yake, matarajio yake, asiingie motoni peke yake, anataka jizolee wingi wa watu wa kuingia naye katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Allah anasema hakika si vinginevyo anachokitaka shaitani ni kuwaita watu wake, ili wapate kuwa miongoni mwa kuni za moto pamoja naye, waliyadhu billah. Ama dalilu rabi, ama dalili ya nne ndugu zangu Waislam, al-amru bijtinabil maisir, katika aya hii tukufu, aya nambari 90 katika suratul Maida, Allah ametutaka kujiepusha navyo hivi vinne. Na Allah akisema jiepusheni na jambo fulani, manake jambo lile ni la haramu. Na hii ni dalili ya nne ya kuonyesha kupitia katika aya hii, ambapo wanawachuoni wameweza kudadavua na kutohoa na kuchambua na kutoa dalili 10 za uharamu wa kucheza kamari. Fajtanibu, jiepusheni navyo. Qala al-allamatu Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin rahimahullahu ta'ala wa rahima jami'a ulamaina al-ajilla, amara Allah ta'ala bijtinabi hadhihi al-arba'a wa hiya al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu, wal-ijtinabu ablaghu min at-tarki, ay ibta'idu anha, wa huwa ablaghu min an yaqula utrukuha, wat-tarku la yaqtadi al-muba'ada, walakin الاجتناب أبلغ، أي اتركوها في جانب واذهبوا في جانب بعيد عنها. Wanawachuoni katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin, Allah amrahamu, aliyekuwa mmoja katika wajumbe wa baraza la ulama katika miji miwili mitukufu huko Saudi Arabia, anatuambia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika aya hii tukufu kujiepusha na mambo haya manne: pombe, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli. Na aliposema jiepusheni navyo, ana maana ya kuwa neno la kujiepusha ni zaidi ya kuacha, na manake kaeni mbali kabisa navyo. Mtu akikwambia jiepushe na fulani, hajakusudia achana naye, bali amekusudia kaa mbali naye, ni zaidi ya kuachana naye. Kisha akasema aibtaidu anha, alichokusudia Allah hapa ni kukaa mbali navyo. Wa huwa ablaghu min an yaqula utrukuha, na neno la kujiepusha ni neno zaidi na ni kubwa zaidi na ina maana zaidi kuliko hata angelisema viacheni. Kisha akasema kuacha haimaanishi kukaa mbali, lakini kujiepusha inamaanisha ya kuacha na kukaa mbali. Kisha akamalizia akasema maana halisi ni kwamba hivi vyote vinne viwekeni mashariki na nyinyi kaeni magharibi. Hii ni dalili ya nne katika dalili zilizoharamisha kamari kupitia katika aya nambari 90-91 Al-Maida. الدليل الخامس، الدليل الخامس، الدليل الخامس، دليل ya tano, husulu alfalahi bitarki almaisir. Ni pale Allah alipotuelezea, alipotufahamisha, alipotuambia ya kuwa mkifanya hivyo, mkajiweka mbali navyo, mkajiepusha navyo haya mambo manne na hivi vitu vinne, anasema mkifanya hivyo basi mtakuja kufaulu. Dalili ya tano akasema wanawachuoni, kupata kufaulu mbele ya Allah, kufuzu mbele ya Allah, kuibuka mshindi mbele ya Allah, kuibuka kidedea mbele ya Allah, na si kuibuka kidedea katika kucheza kamari. Mwenye kuachana na kamari huyo ndio mshindi halisi. Mwenye kuachana na kamari huyo ndio aliyefuzu kweli wa kufuzu mbele ya Mola wake. Mwenye kuachana na kamari huyo ndio aliyefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Kufaulu ni mbele ya Allah, kushinda ni mbele ya Allah, na kuibuka ushindi ni mbele ya Allah, na kuibuka kidedea ni mbele ya Allah, si kupata kitita cha pesa, bali kupata pepo ya Firdaus. Allahumma ja'alna min ahli al-Firdaus. Hili ni jambo la tano ndugu zangu Waislamu, pale Allah aliposema la'allakum tuflihun, jipusheni navyo ili mupate kufaulu.
Mata yuflihu al-insan, wakati gani mwanadamu anaweza kufaulu katika masala haya tunayoyazungumzia? Wa mata yahsulu lahu al-falah, na wakati gani anaweza kupata ufaulu ulio mzuri kabisa? Qala al-ulama idha ijtanaba hadhihi al-ashya al-arba'a, pindi ambapo atakapojiepusha na mambo haya manne: ulevi, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli. Ikhwata al-islami wal-iman, ahbaba rasulillah, asbab wa ilal tahrim hadhihi al-ashya, sababu kuu na illa kuu za kuharamisha mambo haya manne kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Tunaposema mambo manne ni yapi? Ni yapi hayo mambo manne ambayo aya tukufu iliweza kuja kuviharamisha kwa pamoja, lakini ni zipi sababu zake kuu nne za kuharamishwa kwa hayo? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 90 ameharamisha manne kwa sababu nne kuu. Sababu gani hizo? Ameeleza katika aya iliyofuatia, aya nambari 91 katika sura hiyo hiyo ya Al-Maida, pale aliposema innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir. Hakika si vinginevyo, shaitani anachokitaka, shaitani anachokitamani, shaitani anachokitaka ni kuingiza baina yenu uhasama na uadui, ni kuingiza baina yenu uadui. An yuqi'a bainakum, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir. Hakika si vinginevyo, anachokitaka shaitani ni kuweka, ni kupandikiza na ni kuweka baina yenu uadui, jambo la kwanza, walbaghdhaa, na chuki binafsi, uhasama, roho ya kisokoro kwino baina yenu, jambo la pili. Katika jambo gani? Akasema fil khamri wal maisiri, katika masala mazima ya ulevi, pombe na kamari. Moja ya tija, tena na tija zilizo mbaya kabisa ya kunywa pombe na kucheza kamari. Pombe na kamari vinasababisha uadui baina ya wale wanaoshea michezo hii miwili michafu kabisa, lakini pia husababisha uhasama na chuki endelevu kabisa, chuki binafsi baina ya wale wahusika. Mara ngapi tunaona walevi wanaanza vizuri, akili zikishawaruka wanagombana wao kwa wao. Ni uadui mosi, na pili Chuki binafsi kama Qur'ani ilivyoelezea. Lakini mara ngapi watu wanapigana katika kubet? Mara ngapi wapocheza kamari wanadundana, wanapigana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndani ya kamari pia hupatikana uadui ulio wazi baina ya wachezaji wawili hao, lakini pia pana chuki kubwa sana patatokea baina ya wao, kwa sababu lazima mmoja ashinde na mwingine ashindwe. Atakayeshindwa bila ya shaka atajenga uadui juu ya yule aliyemshinda, na atajenga chuki binafsi juu ya yule aliyemshinda. Na haya ndiyo natija mbaya ya michezo hii miwili katika ulimwengu wetu huu. Hii ni sababu ya kwanza ya kuharamishwa kwa pombe na kamari, husababisha uadui, lakini pia husababisha uhasama na chuki kubwa kabisa baina yao. Ama jambo la tatu, Qur'ani kasema wayasuddakum an dhikrillah, na itawazuilia na dhikri ya Allah. Mnywaji wa pombe, mlevi, mnywaji wa pombe hawezi kumdhukuru Allah, yuko mbali na Allah, yuko mbali na dhikri ya Allah, yuko mbali na utajo wa Allah. Lakini vile vile mchezaji wa kamari yuko mbali na Allah, yuko mbali na dhikri ya Allah, yuko mbali na utajo wa Allah. Ulimi wake ni tatumzuka, ulimi wake muhindi kashinda, ulimi wake muhindi chali, ulimi wake hajui kutaja neno zima la Allah jalla fi ulah. Ama jambo la nne, wa ani salah, pombe na kamari vinawazuia watu wao na masala mazima ya ibada. Naam, mlevi hawezi kuswali, nanyi ni mashahidi, kwa sababu pombe inamzuia kwenda kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mchezaji wa kamari vile vile, kamari automatical inamweka mbali na Allah, inamweka mbali na ibada ya Allah, inamweka mbali na kumsujudia Allah, na inamweka mbali na masala mazima ya sala. Manne haya hakika ya pombe na kamari na kuabudia masanamu na kupiga ramli, haya manne natija yake mbaya kabisa. Moja, huleta uadui baina ya wahusika, hasa pombe na kamari, haya mawili hasa huleta uadui baina ya wahusika. Jambo la pili, huleta chuki baina ya wahusika, ama wanywaji na wachezaji wa kamari. Na jambo la tatu, huwazuia na dhikri ya Allah, utajo wa Allah. Na jambo la nne, huwazuia na sala, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema fahal antum muntahun. Suali, Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza suali katika aya hii akasema fahal antum muntahun, je, nyinyi ni wenye kukoma kabisa, wenye kuliacha hili kabisa, wenye kukaa mbali na hili kabisa? Je, hamjakoma tu nyinyi? Ndipo akasimama sahaba mkubwa kabisa mtukufu katika watakatifu, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, na waziri wa uadilifu katika zama za Mtume Muhammad, na ni waziri mkuu katika zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, katika makhalifa wanne wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad, katika ashabu shura wa sita, watu sita aliyekuwa akiwashauri akishauriana nao Bwana Mtume Muhammad alikwemo, na katika watu 10 waliobashiriwa pepo naye yumo, naye si mwingine ni Imlaqul Islam wa faruqu hadhihi al-umma Umar ibn al-Khattab, semeni radiyallahu anhu. Na Allah awalaani wote wanaomlaani sahaba huyu mtukufu, semeni amin. Ndugu zangu, dalili ya sita, niende kwa haraka haraka, kwani khutba nataka kuimaliza leo, ni almaisir yuqi'u al-adawata baina an-nas. Katika dalili 10 walioichagua wanawachuoni na kuidadavua na kuitohoa na kuichambua na kuitoa katika aya hizi mbili, 90 91 Al-Maida, wakasema dalili ya sita ya uharamu wa kamari ni pale Allah aliposema shaitani kupitia kwa kamari atapandikiza uadui baina ya watu. Na jambo lolote lile ambalo Allah, jambo lolote ambalo litaweza kuweka chuki baina ya watu, lile ni Mwanzoni mwa suratul Maida, sura hiyo hiyo, sura ya 5, Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Uadui ni haram, na kujengeana mazingira ya uadui ni haram, na Muislamu na Muislamu kuwekeana uadui ni haram. Allah ameharamisha hayo katika Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Kwa hiyo jambo la sita, wanawachuoni wanasema Allah anasema ubaya na natija mbaya ya hii kamari ni kuweka uadui baina ya watu. Ama jambo la saba ni pale Qur'ani iliposema na pia kupitia kwa kamari na pombe shaitani ataeneza chuki baina ya watu. 6 na 7. Kwa ushahidi wa aya innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir. Amma dalili ya 8, almaisiru yasuddu an dhikri llah. Maisir, kamari humzuia mtu na dhikri ya Allah, na automatically kwa mujibu wa sharia, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, chochote kitakachomlaghai, kitakachomrubuni, kitakachomzuia, kitakachokuwa tuta na ngao kwa Muislamu asimwabudie Mola wake, hicho ni haram, kwa sababu kinamzuia asifanye jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Mola wake kwa ujumla. Ama jambo la tisa, ndugu zangu, almaisir yushghilu ani salah, kamari humshughulisha mtu na humzuia kabisa na masala mazima ya ibada, na chochote kitakachozuia kumzuia mtu asifanye ibada nacho pia ni haram, na akiwa ni mtu pia anapata madhambi na ni adui katika maadui wakubwa kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya 10, ndugu zangu, al-amru bil-intihai anil maisir, ni amri ya Allah pale aliposema, je, hamjakoma? Je, hamjaacha? Ndipo akasema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ilipoteremka aya hii, fahal antum muntahun, je nyinyi hamjawa watu wenye kukoma? Je nyinyi hamjawa watu wenye kujiepusha navyo? Je nyinyi hamjawa wenye kuviacha kabisa? Je nyinyi hamjawa wenye kukaa mbali na hivi vyote vinne nilivyowakataza mimi Mola wenu? Umar akapaisha sauti yake angani akasema, intahaina, intahaina ya Rabbi, tumekoma, tumekoma, tumeacha, tumeacha, tumekaa mbali navyo kuanzia leo, wewe Mola wetu. Na wewe sema hivyo, cheza kamari popote pale ulipo. Na mimi sitaki kuwa na dhana mbaya, lakini mmoja wa vijana wangu alinipa neno kiasi fulani likanigonga katika kichwa changu. Kaniambia, shekhe, pamoja na uzito wa maudhui hii uliotuletea na aya zote na hadithi zote zinazoelezea ubaya wa kubeti na kamari kwa ujumla na uhot wa hii khutba, hauoni kwamba idadi ya watu msikitini si mkubwa kama awali? Nikamwambia, mwanangu, labda mvua, mazingira. Akanambia, hapana shekhe, mimi na wasiwasi kwamba watu wa betting asilimia kubwa ni Waislamu, kwa hiyo tunakimbizana, ukishiki kashaanza, unagusa, unapiga Pentagon, anasema mwenyewe. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hakika huu ni msiba mkubwa sana. Na mimi nikuhusie ndugu yangu, pamoja na kujihusia mimi mwenyewe, ikiwa una tabia fulani au dhambi fulani, kisha ukasikia kuna shekhe fulani anazungumzia maudhui hii, hata kama anaongelea Dodoma, nenda, huenda ikawa sababu ya wewe kujua kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ubaya wa kile unachodumu nacho katika vile vibaya. Ukikimbia utapata lini elimu? Utajua lini Mola wako kipi alichokisema na mtume wako kipi alichokisema, na ubaya wa kamari ni nini, na kubeti vile vile ni nini, ikiwa utakimbia mawaidha. Vijana wameweka wamedauti jambo, binafsi nasema ni mvua, ni mvua, na watu wakishaona mvua na unajua msikiti unajaa haraka kwa ndani, basi anaamua kuondoka. Lakini mimi naamini dhana yangu bado ni nzuri, nasema ni mvua. Sasa Allah anajua mwenyewe mvua au ni betting. Lakini akatokea kijana wangu mwingine akaniambia, hapana, Ijumaa iliyopita baada ya kuzungumzia hili, tuna wasiwasi na wale wakubwa kubeti walikuja Jumamosi kurekodi huu msikiti.
Nikamwambia msikiti uko chini ya Rahmani, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, na wala si wa kwangu. Anna almasajida lillah, na hakika ya misikiti ni ya Allah. Na mimi nasema kama Abdul Muttalib aliposema kumwambia Allah, inna lilbaiti rabban yahmi, hakika hii nyumba al-Kaaba sina uwezo kukabiliana na Abraha na jeshi lake na matembo wake, mimi naihepa kidogo na kaa kando kidogo, sina uwezo kukabiliana na jeshi hili kubwa lililopanga kuja kubomoa al-Kaaba. Ninamwachia mwenye nyumba alinde nyumba yake. Nami ninasema namwachia mwenye nyumba alinde nyumba yake, lakini wasimamizi nikiwemo na mimi pia anilinde Allah subhanahu wa ta'ala. Sijamtaja mtu, sijataja kampuni ya mtu. Pilipili usioila inakuashia nini wewe? Na niko tayari kuingia vita madama nachoongea ni Qur'ani na Sunna. Na kufa ni mara moja, hakuna kufa sana. Mshasikia fulani kafa sana? Kufa ni mara moja babangu. Kwa hivyo hata muje mrekodi vipi? Na vijana waliwakamata wakawaambia wafute, lakini nikawalaumu sana. Ningeambia mngewatia lock up ya humu ndani. Na Afrika Jamii ningewapeleka polisi. Kwamba hawa nani wanakuja kurekodi msikiti? Tena wanakuja bora ngerekodi kwa nje unekanike hao ni wageni, leo ndio uona msikiti huu maarufu duniani wanaurekodi kisirisiri. Nikamwambia hata awe nani Sheikh, msikiti si wa kwangu, ni wa Allah, na Allah atawashushia laana, atawaangamiza. Kama wana nia mbaya, Allah atawaangamiza, kwa sababu roho ni ya kwake, pumzi wanazoringia ni za kwake, nguvu wanazoringia ni za kwake, pesa wanazoringia ni za kwake, kamari wanayoringia ni ya kwake, kila kitu ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, atawazima kwa uwezo wake. Waislamu, nataka nihitimishe sasa khutba yangu. Dalili ya 10, wanawachuoni wanasema Allah pale aliposema jiepusheni navyo na kujiepusha na jambo, maana yake Allah aliposema hamjakoma, hamjajiepusha navyo, hivi bado hamjawa tayari kukoma na kuviacha hivi kabisa. Hii ni dalili katika dalili zilizoharamisha masala mazima ya kamari. Niseme kwa ufupi ndugu zangu, wanawachuoni wanatuelezea kamari ni haram, na ushahidi wa hilo aya mbili ndani ya Qur'ani tukufu zimekuja kuharamisha katika Suratul Baqara na katika Suratu Al-Maida. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ya kuwa mwenye kukamata mikono yake akacheza kamari, huyo ni sawa na aliyekwenda kutawadha kwa usaha na damu ya nguruwe kisha akaenda kuswali. Moja ya hikma kuu iliyofanya kamari iharamishwe na Uislamu ni mcheza kamari siku zote atategemea kubahatisha na kufuata na kutafuta maisha ya kuvizia vizia, maisha kizalizali, wamejisemea vijana, hatakuwa na jambo maalum la kufanya. Lakini pia atakuwa ana matumaini na ndoto hewa, ndoto feki kabisa kupata pesa. Lakini pia Uislamu ni dini ya kazi, na moja ya natija mbaya inayotokana na uchezaji wa kamari, vijana na wachezaji wa kamari hawatofanya kazi. Kuna pesa za ubwete. Taifa hatimaye 80% vipato vyake vinatokana na kamari, kwa sababu ya wachezaji wale wa kamari. Wanaofanya kazi waajiriwa watakuwa ni 20%, 80% taifa litakuwa na wachezaji wa kamari. Lakini sisi bahati nzuri tuna rais mchumi, injinia kichwa, naamini hili jambo analishughulikia, na ninamwombea Allah muweze aweze kulishughulikia, ili kauli mbiu yake ya hapa kazi tu iwe hapa kazi tu na isiwe hapa kamari tu. Na ninamwombea katika hili, yeyote atakayejitokeza akataka kumpiga vita ili asipambane na hayo, mimi ninamwombea kwa dhati Allah muwezeshe afanye hayo, ashindane na ufisadi huu wa aina zake zote ikiwemo na kamari, na anayemtaka kwa ubaya Allah amzime. Kwa sasa yeye ndo nahodha wa Tanzania yetu hii na dereva wetu wa basi letu la Tanzania. Lazima dereva tumwombee dua kwamba aipeleke salama salmin kwa manufaa ya watu wote. Na kila siku nakwambieni rais anatakiwa aombewe dua, wala sijipendekezi. Riziki yangu anaitoa Allah, pumzi kanipa Allah, umri kanipa Allah, roho kanipa Allah, hakunipa rais. Nasema hayo kwa sababu mimi ni shekhe katika mashekhe wa Kiislamu.
Na kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa, mtawala anatakiwa aombewe dua nzuri. Tatu za dua zangu namwombea mtawala wangu, hata kama sikubaliani naye juu ya yote anayoyafanya. Ni imamu wa Kiislamu anasema hivyo. Maana yake nini? Maana yake ukimlaani rais, laana inatukuta sote. Sawa na mtu, tuchukulie tuko katika basi kubwa inaitwa Tanzania Bus, alafu dereva ndio Rais Magufuli, anatutoa Dar anatupeleka Dodoma. Abiria wote au robo au nusu au hata mmoja katika abiria anamlaani, anamwombea dua mbaya. Allah akipokea ile dua akafa kwenye steering, kafa peke yake, tunakufa sote, basi linapinduka. Kwa hiyo acha ujinga wa kumlaani rais, bali muombee dua. Kwa sasa maisha yetu yanapitia kwake yeye, bi maana kwamba yeye mshika hatamu, kupitia yeye ndo yote yanatokea hayo. Hatoi riziki yeye, nasema yanapitia yeye, ni sababu. Usije kwa nukuu ukasema bana ujamaa leo kamuta rais yeye ndio kwa anatoa riziki. Rais mwenyewe anapewa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema kwamba Uislamu ni dini ya kazi, na kamari humfanya mtu asifanye kazi. Katika athari zilizo mbaya, kamari pia ni zana mbaya sana zilizobomoa majumba ya watu. Familia ngapi, akina mama wangapi, wake wangapi, watoto wangapi walikuwa wanaishi katika maisha mazuri, wana majumba mengi, magari mengi, baba ana beti kila siku anauza nyumba moja moja, gari moja moja. Familia iliyokuwa katika high quality inashuka, ina drop kidogo kidogo. Baba mtu mmoja mchezaji kamari mchafu katika wachafu anawasababishia familia yake kurudi katika umaskini na ufakiri. Kwa kamari ni zana mbaya zenye kubomoa familia za watu, lakini pia kamari humfanya mtu wake awe muovu, kwa sababu akishaliwa akakosa zile pesa akafilisika, lazima atatafuta njia mbadala ya kupata pesa, ama kuiba au kupora au kubomoa au kuingia katika masuala ya rushwa au hata kumkaba mtu, kwa sababu anatafuta pesa za kuchezea kamari. Athari ya tano katika athari mbaya zilizotokana na kamari ni kumfanya mwenye kamari automatical tabia zake zinabadilika kidogo kidogo, anatoka katika maadili mazuri anakwenda katika maadili mabovu, na hatimaye ataanza kunywa pombe, atavuta sigara, atavuta shisha, atakula mirungi, atakula mihadarati, kwa sababu mzunguko wa maeneo anayoishi ni ya mambo hayo matupu. Mmomonyoko maadili mkubwa kabisa unasababishwa pia na kamari. Jambo la sita, ndugu zangu, kamari hupelekea uadui na chuki baina ya watu, na jambo la saba, huwazuia watu na masala mazima ya kukaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu juu ya tukio la kusikitisha ambalo limetokea tarehe 16 siku ya Jumamosi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tarehe 16 mwezi huu wa pili mwaka huu 2019 siku ya Jumamosi, katika uwanja wa Taifa walipokuwa wakicheza Simba na Yanga. Mimi siko Simba wala Yanga, mimi ni Qur'ani na Sunna kwa uelewa wa wanawachuoni wa Kiislamu. Kijana, inasemekana Simba wameshinda, yaani kuonyesha ujinga, uwevu wa jambo hili. Maana nilisema kama pombe inarusha akili ya mtu na kamari pia inarusha akili ya mtu. Kijana mmoja Kitanzania alibet mke wake, ya salam, anaipenda Yanga kuliko mke wake, anaipenda Simba kuliko mke wake. Bora nisema anapenda Simba pia, kwa sababu nikisema anaipenda Yanga mtasema Waarabu wote Simba. Akabishana na vijana wenzake, akabashiri, akatabiri, Yanga isiposhinda basi chukua mke wangu. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tunaposema haya ni haramu, Waislamu vumilieni, haki ndio ilivyo. Qur'ani inachoma kweli kweli. Kijana akashindwa, akanahojiwa, anaomba radhi. Naomba nisamee tu, mke wangu asinichukulie. La yadkhulu aljannata mudminun wa aqun wa dayuthun. Peponi watu watatu hawatoingia, labda watubu, na kijana atubu vile vile.
Hawatoingia peponi. Atakayedumu na ulevi, atakayedumu na pombe, Mtume anasema hatoingia peponi. Mtu wa pili, atakayewaasi wazazi wake wawili hatoingia peponi. Na mtu wa tatu, mwanaume asiyekuwa na ghira, asiyekuwa na wivu, asiyekuwa na uchungu juu ya mke wake, huyo naye hatoingia peponi. Ubaya ulioje wa kubeti, ndugu zangu, mpaka mtu anatoa mke wake leo. Bado tu hujaamini kwamba kubeti ni haramu, bado hujaamini kwamba huu ni mchezo dhulma mtupu, bado hujaamini kwamba huu ni mchezo mchafu kabisa na ni haramu kabisa. Namwomba Allah muongoze huyo kijana na waongoze vijana wote, na niongoze mimi na kuongoze wewe, atuonyeshe haki kuwa haki na batil kuwa batil. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina, ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Rabbi zidna ilman wa alhiqna fahma. Iftah lana futuh al-arifin, futuh al-anbiya'i wal-mursalin. ارفعنا دائما وابدا ولا تضعنا، اكرمنا ولا تهنا، اعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. أعذنا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.